Hivi ulikuwa unajua kuwa kuku wako jike hahitaji dume ili kutaga? Okay. Kama ulikuwa hujui basi chukua hii. Process nzima ya kutengeneza yai mpaka yai linatagwa halihitaji jogoo hata kidogo. Isipokuwa jogoo anahitajika tu kwa pale ambapo utakuwa unahitaji mayai ya kuku huyo yarutubishwe ili kupata vifaranga. Tunachojifunza hapa ni kwamba kazi kubwa ya jogoo ni kurutubisha yai, yaani kuweka mbegu ndani ya yai ili ikitokea hilo limeatamishwa au kulaliwa basi litoe kifaranga. Na ndio maana kwa wazalishaji wa kuku wa mayai kwa ajili ya matumizi ya kawaida, yani table eggs, hawahitaji majogoo katika miradi yao, kwa sababu miradi hiyo inaendeshwa kibiashara na hesabu kali sana, kiasi kwamba uwepo wa majogoo utaongeza gharama, na wakati huo huo jogoo hatagi mayai wala haingizi pato lolote lile, na hawahitaji mayai kwa ajili ya kutotolesha vifaranga. Nalizungumzia hili kwa sababu pamekuwa na mtazamo hasi sana kuhusu mayai ya kisasa na kuku wa kisasa kuwa uzalishaji wao unahusisha matumizi ya madawa ili kuku aweze kutaga. Uhalisia juu ya hili ni kwamba kuku yoyote jike anaweza kutaga pasina kuwa na uwepo wa jogoo. Hata kwa kuku wa kienyeji anaweza kutaga mayai kawaida tu. Sema changamoto ni kwamba yale mayai hata yalaliwe miaka 20 hawezi kutoa vifaranga kwa sababu hayana mbegu za jogoo ndani ya mayai hayo. Na ndio maana hata haya mayai yanauzwa dukani kwa maana table eggs, hata ukimpelekea kuku hawezi kulalia au upeleke kwenye mashine hawezi kututolea kwa sababu hayana mbegu za jogoo ndani. Kwa hiyo kupitia hilo ni kwamba ufanisi mkubwa wa hawa kuku wa mayai, yani layers, unatokana na sababu mbalimbali kama ifuatavyo, na si matumizi ya madawa. Namba moja ni aina au mbegu maalum, yani breed, ambao umezalishwa mahususi kwa ajili ya kuwa na ufanisi mkubwa katika utagaji. Namba mbili, feed conversion ratio yao iko juu, yani ule uwiano wa kubadilisha chakula kuwa mayai upo juu pia, na ndio maana wanakula kiasi fulani cha chakula ambacho hata kuwa kienyeji anaweza kukila hicho hicho, lakini huyu kuku wa mayai anaweza kutaga mayai mengi zaidi kupitia kile chakula alichokula kuliko huyu kuku wa kienyeji ambaye amekula wastani na kile kile chakula lakini atataga mayai machache. Namba tatu, kuku hao ukuaji wao pia uko juu, yani growth rate ipo juu sana ukilinganisha na aina zingine za kuku kama kuku wa kienyeji. Na hii ni kwa sababu kuku hao wameandaliwa kibiashara, kwamba wakafanye biashara. Kwa hiyo swala la muda la kuzingatia sana. Kwa hiyo kupitia hilo, kuku huyu anahitaji miezi 4 tu under the good and better management ataanza kutaga mayai. Na namba nne, hata usimamizi wao pia ni wa kipekee, yani zile management practices. Kwa mfano kuanzia kwenye issue ya chakula, usimamizi wao kwenye malezi, kuanzia vifaranga mpaka wanakuwa na vitu vingine vyote. Katika kila stage ambayo inahusisha ukuaji wao na maisha yao ya kila siku, lazima iwe calculated, kwa sababu ni kuku wa kibiashara na lengo ni kutarget ufanisi wao mkubwa katika utagaji. Tofauti kabisa na hizi mbegu zetu za asili ambazo mara nyingi hata usimamizi wao pia unakuwa ni duni. Kwa hiyo mwisho wa siku ufanisi wao huko mbeleni unakuwa ni duni pia. Na kwa kumalizia, ningependa walau nizungumzie kidogo tu kuhusiana na namna mbegu hizi zinavyozalishwa. Mbegu hizi zinazalishwa katika namna ambayo ni ya kawaida tu, yani ni kwa kuchukua aina mbili za kuku jogoo na kuku jike ambazo zimetoka kwenye koo ambazo zina ufanisi mkubwa sana kiutagaji. Tukio hili linaongeza ufanisi kwenye vizazi vinavyokuja kwa maana ya F1, yani hawa kuku ambao tunawanunua kama vifaranga na tunawalea kwa ajili ya kutaga mayai. Kwa swali lolote kuhusu kuku au kama ungependa kuonesha hisia zako juu ya video hii, unaweza ukacomment au ukawasiliana nami moja kwa moja kupitia namba zangu hapo chini. Lakini kama umependa video hii, unaweza ukalike, lakini pia ukashare kwa watu ambao unahisi maudhui haya yatawasaidia. Usisahau pia kusubscribe ili uwe karibu na familia ya Fieldmost kwa maudhui mengi zaidi kuhusu masuala ya mifugo pamoja na kilimo.
Ulikuwa nami Ahi Kigufa kutoka Kigufa Fieldmost.
Asante kwa muda wako, tukutane kwenye video nyingine. Bye.